Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammad al-Mustafa sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd,
Bendera, hiyo bendera.
baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala
Pale.
na kumtakia rehema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimepewa fursa ya kusimama mahala patukufu kwenye mimbari tukufu mbele ya mashehe watukufu wenye utambuzi wa hali ya juu katika kuitambua dini hii. Kwa hili lazima nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba hii ni tunu au zawadi imependelewa mimi mtu nisiyekuwa na kiwango cha kuweza kusimama mbele yao na kusimama mahala kama hapa, isipokuwa mimi ni mkuu tu wa msafara, msafara ambao unapeperusha bendera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumtangaza katika ulimwengu huu. Hii ndio kazi nilikuwa nimepewa, lakini haya mengine ya ziada ziada haya mimi ni mchache, na namuomba Mwenyezi Mungu inshallah afungue kifua changu, lakini pia anifanyie wepesi na ulimi wangu katika kuzungumza ili nieleweke mbele ya mabwana waliohudhuria katika hadhara hii tukufu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kesho anisimamishe mahala patukufu zaidi kuliko hapa. Siwe tu nimesimama hapa leo nikawa nawafikishia watu ujumbe, alafu kesho ikawa mimi simo. Nataraji inshallah Mwenyezi Mungu na mimi aende akaniweke mahala pazuri, mahala pa mabwana kama leo ilivyo. Kwa muda tuliokuwa nao hautoshelezi, maana kila jambo lina kiwango chake na lina mahala pake na lina watu wake. Muda huu tuliokuwa nao sasa ni muda wa kutengeneza afya zetu. Kwa hiyo nikiendelea kuzungumza zaidi, nitakuja kufikia mahala mimi nitahitaji afya ili iweze kuzingatia kile kinachozungumzwa. Ikikosekana kwa basi maana zile akili zinakosa kupokea. Lakini kwa vile nimeshapewa jukumu hilo, basi inabidi nilifanye japo kwa uchache. Sayyidina Jaafar radhiallahu anhu, nilikuwa namsikia shekhe hapa alikuwa akiomba dua ambayo Sayyidina Jaafar radhiallahu anhu yeye ameiweka, amesema watukhalisana min asri shahawati wal adwai alqalbiyya radhiallahu anhu, watukhalisana min asri shahawati wal adwai alqalbiyya. Sayyidina Jaafar radhiallahu anhu alimuomba Mwenyezi Mungu hivyo, na sisi hapa tulimuomba Mwenyezi Mungu hivyo kwamba Mwenyezi Mungu azisafishe nyoyo zetu kutokana na nini? Matamanio yaliyokuwa ndani ya nyoyo, lakini si matamanio tu, na maradhi yaliyo ndani ya nyoyo. Na hili ndio jambo kubwa kwa mwanadamu, lakini ndio jambo kubwa kwa Muislamu, lakini hasa Wanaojiita muridi, na imani wote hapa muridi. Muridi ni yule mpenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna hususia ambao tayari wameanza kushika mikono ya mashehe ya kupewa kile cha kupewa, kufanyia kazi, lakini kwa ujumla wote sisi hapa ni muridi. Hakuna mtu asiyependa pepo, hakuna mtu asiyependa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sote sisi hapa tunakuwa muridi. Sasa hapa tunakumbushwa na Sayyid Jaafar kwamba kumbe ndani ya moyo kuna maradhi, na kwa vile moyo ndio unaochukua nafasi kwa mwanadamu, lakini si hivyo tu, huu moyo au hii nafsi ndiyo itakayokuwa imeenda kukaa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikaulizwa maswali ya kuyajibu, lakini pia ndiyo itakayokuwa imeenda kupokea malipo kutokana na matendo yaliyotendwa na viwiliwili vyetu hapa duniani. Kwa maana hiyo, kuna haja kubwa sana ya mwanadamu kutengeneza moyo wake, na hili ndio lengo la watu wa tarika. Kama kuna watu ambao wamejisahau, wameingia ndani ya tarika, lakini wakasahau kutengeneza mioyo yao, wamepotea njia. Lakini si hivyo, wale waliokuwa nje ya tarika wasitambue kwamba kuna umuhimu wa tarika ili waingie humu kuja kutengeneza mioyo yao, wamekula hasara. Ni hasara kubwa, tena kubwa, kwa sababu kila mwanadamu asili yake ni roho, na roho ndio inatakiwa isafishwe. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Siku mtu haitamfaa chochote mali yake wala watoto wake, illa man ata Allaha biqalbin salim, isipokuwa yule atakayekuwa amemwelekea Mwenyezi Mungu kesho na hali ya kuwa moyo wake uko salama. Kwa hiyo hapa kwa aya hii kuna wajibu kila mtu ahakikishe moyo wake unakuwa salama. Ni namna gani afanye ili moyo huo uwe salama? Na unakuwa salama na kitu gani? Kitu gani ambacho kinachofanya moyo ukose salama? Lazima mwanadamu afahamu hilo, lazima Muislamu afahamu hilo, lazima mwenyewe afahamu ni kitu gani kinachofanya moyo wake ukakosa usalama, na kitu gani akifanye ili akutane Mwenyezi Mungu hali ya kuwa moyo wake salama. Hili au jambo hili nakupeni homework, kila mtu aende nyumbani akakaa yeye mwenyewe afanye murakaba na muhasaba. Aha, kumbe inatakiwa twende kwa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa moyo wetu ukiwa salama. Umesalimika na nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al-muslimu nadhifu, Muislamu, al-islamu nadhifu, Uislamu ni kitu safi. Fatanadhafu, jisafisheni, fa innahu la yadkhulu janna illa nadhif, kwa sababu si vinginevyo hendi peponi yeyote isipokuwa yule ambaye aliyekuwa msafi. Kwa aya hizi mbili, kwa hadithi hii na aya hii itoshe kwenda kulifanyia kazi jambo hili. Unadhifu unaokusudiwa hapa ni upi? Unadhifu wa moyo. Na moyo unakuwa nadhifu vipi? Lazima upate watu wa kukuelekeza ili uhakikishe kwamba moyo wako unakuwa nini? Nadhifu, unakuwa msafi. Kama vile ambavyo wanafanya jitihada kuwatafuta mashehe wakakufundisha kutambua udhu wako, Umeshamtafuta au umetosheka tu na kuoga janaba, au umetosheka tu na kuchukua udhu ukaona kwamba hiyo inatosha? Haitoshi. Anachukua Mtume sallallahu alaihi wasallam, unadhifu uliokuwa hapa si wa kuoga janaba. Unadhifu unaozungumzwa hapa si wa kutawadha udhu huu tunaotawadha. Unadhifu unaokusudiwa hapa unadhifu wa moyo. Allah. Illa man ata Allah biqalbin salim, haendi yeyote peponi isipokuwa yule aliyekuwa na moyo uliokuwa nadhifu salama. Hii hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Alislamu nadhifu, mimi nilisomesha nikiwa mdogo. Ustadhi alikuwa akitujenga wakati huo katika usafi. Ukienda chuoni umekaa umevaa kanzu nzuri, lakini kabla ya kuvaa kanzu kwanza uoge, lakini kabla ya kuoga upige mswaki, yaani ukienda kiasi kuonekana kwamba uko Alislamu nadhifu, fatanadhafu fa innahu la yadkhulu janna illa nadhifu. Tayari inamtosha mtoto kutengenezea mazingira ya usafi katika kuielewa Qur'an. Lakini hili sio makusudi haswa, madhumuni ya hadithi hii sio. Nikaja nikakutana nikamtafuta shekhe, lakini sisemi kwamba ni taufiki ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi tumeenda kwa Sheikh Muhammad radhiallahu anhu tukiwa kidogo dogo tu, kama vile ambavyo ilivyokuwa taufiki ya Mwenyezi Mungu ukazaliwa na baba tajiri, kama ilivyokuwa taufiki ya Mwenyezi Mungu ulipozaliwa na baba msomi, kama ulivyokuwa, yaani kuna taufiki, lakini kumpata shekhe taufiki, lakini pia vile kwa wale watu wazima lazima wafanye jitihada kutafuta shekhe. Shekhe huyu ili akufahamishe unadhifu. Sheikh Muhammad radhiallahu anhu ndio akaja kutangaza tafsiria tena Alislamu nadhifun, Uislamu ni usafi, usafi huu sio wa mwili. Hadithi hii kwa kusomesha madarasa, kuwatengeneza na kuwaandaa namna ya kuielewa Qur'ani, lakini hasa makusudi yake Uislamu unakusudia kutengeneza moyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akienda Miraji, kabla hajaenda Miraji alifanyiwa nini? Alifanyiwa unadhifu. Alifanyiwa nini? Unadhifu. Alisafishwa ili aendeje akakutana na Mwenyezi Mungu hali ya kuwa yuko salama, yuko msafi. Mtume wetu huyo kafanyiwa usafi, akakutana na Mwenyezi Mungu hali ya kuwa nini? Safi. Na daktari wake alimfanyia usafi ni Sayyidina Jibril alayhi salatu wasallam. Mimi na wewe lazima tutafute daktari atutengeneze tuwe wasafi, twende tukakutane na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hali ya kuwa wasafi. Hujafanya kazi hiyo, hujafanya zaidi ya kutafuta daktari. Wewe kila siku unaanza kuuzia mashehe wewe vipi? Hali watu vipi sio mchezo. Na pale ukienda ndio. Yule swala ndio. Lakini ni nani umpate moyo wako kutengeneza? Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya usafi na Sayyidina Jibril kwenda kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vipi wewe ukakutana na Mwenyezi Mungu hivi hivi tu na moyo wako huo? Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam na ubora wake huo tulikuwa tunazungumza hapa, baada kafanywa unadhifu, kafanywa usafi, wewe leo hii uende kukutana na Mwenyezi Mungu hali ya kuwa na roho lako liko hivi. Kuna kibri, kuna shirki, kuna ghadhab, kuna hikdi, kuna hujubu, ujubu, ria, kibri, mambo mengi mengi tu yamekaa huko. Alafu kushirikiana na watu wenye peponi kukutana na Mwenyezi Mungu salama. Ni jambo lisilowezekana. Lazima umtafute shekhe wa kuitengeneza nafsi yako. Sallu ala nabi. Ni wajibu wako sasa hivi. Na wale waliokuwa na elimu hiyo basi wafanye jitihada kuhakikisha kwamba wale waliokuwa nyuma yao, kwanza yeye mwenyewe afanye jitihada kuhakikisha kwamba yuko msafi, lakini wale waliokuwa nyuma yao pia vile vile wanaotengenezea mazingira ya usafi wa kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kitendo baada ya kufanya operation, sasa moyo wake mzuri kabisa ukawa safi. Kwenye babu zangu kule anasema sahau kidogo. Sasa amefanyiwa usafi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye miraji baada ya kwa shetani, akaja akajaziwa sasa mambo ya kujazwa yakaingizwa kwenye moyo wake, hilman wa hikman. Baada ya kuwa tayari kishafanywa nini? Kishafanywa usafi. Mimi na wewe vipi tunakuwa safi? Na daktari wetu ni yupi? Na huyo daktari anatumia njia gani ya kusafisha? Sijui niweke kama fumbo, iliwezekana nitafute nikwambie ni daktari, au nilifanye kama fumbo alafu nikwambie ni vipi sisi tunatibiwa, au niwafungulie sasa hivi kwamba sisi tunatibiwa vipi na dozi gani tunayotumia. Lakini siwezi nikakupa hivi hivi, nitafute upate kazi na mimi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.